Oh. Nakuja.
Basi nabadilisha tu.
Shoga yangu mimi.
Kumbe umerudi kweli.
Tatulia kabisa nikachukue mzigo wako.
Haya mwaya.
Haya. Mali kwa kuandalia nikataka nikufuate huko huko nyumbani.
Angalau tena kile kile nilichokitaka.
Umekipenda?
Asante.
Maharage ndo ile ile.
Mara nichoke kukulaumu.
Kwa kweli.
Haya kijora tuweke pembeni. Haya nipe kwanza.
Kwa hiyo unataka kujua kama nimeenda salama, nimerudi salama, shida yako ubuyu tu wewe.
Nataka ubuyu wa huko. Yaani hapo ndo kilichoniletea hicho kijora pia mali.
Kwa shida yako ubuyu tu.
Madogo hayo.
Shoga yangu nimekwenda. Nikamtafuta huyo Zuu, maana kila anayemuulizia Zuu na maarufu inavyoonyesha naye, nikamkuta. Habari kaipata. Upo shoga yangu?
Hamjapigana.
Kwa kweli kwa siku nilokwenda sikuwa na hiyo mudi. Unanijua, ila nimekwenda kumwambia aachane na shemeji yangu. Upo?
Hapo vizuri.
Lakini ananiambia kwamba mimi sijui mtoto kutoka wapi sijui, nakwambia simuachi na yeye haniachi. Nikamwambia we.
Nilijua. Hilo nilijua. Maana kitu si kitu kiongea naye. Mimi mtoto wa Kinyamwezi, mimi mtoto sijui wapi. Sijui Kinyamwezi kisa ndo anakula ugali sana. Ndio maana kanajigamba.
Ila shoga yangu kwa kweli shemeji pale sikafuata kitu gani? Maana huyo Zuu mwenyewe yani haendi mbele, harudi nyuma, iko kizuu chenyewe. Yani kwanza hata kimpako hakijui. Iko kizuu kenyewe yani.
Kafata ubasmati yule.
Ila tuache masiala kiukweli. Unatakiwa Maya uwe makini sana. Na unatakiwa uipambanie ndoa yako. Usikubali kabisa eti kimwanamke kama kile eti kikajisifu mtaani kimekuondoa wewe mtu mwenye, yani mtu mwenye nyumba yako.
Mimi sio kama sitaki hivyo. Yaani mimi hasa kumfuata yule kwenda sasa nikamchamba sio kama siwezi. Ila mimi nikisema niende kule, mjumbe asikie. Anapiga simu kwa mama. Na mama kwa mjumbe hasikii, yani hasikii, sijui hata amempa nini.
Ndio mko wewe.
Mkwe gani? Mkwe ambao naambia hasikii, mkwe yule. Yaani mpaka mmechoka. Yaani hapa yao kunisaidia ni wewe, sina mwingine.
Yaani kwanza sasa hivi na hivi tayari mimi ndio kulichokoza kule. Unatakiwa sasa wewe ndio unipe support mimi. Upo? Unatakiwa ukae nyuma yangu. Ili mumeo yani asije kwamba kwa mwanamke alikuwepo. Yani wewe usijiingize. Lakini utanisindikiza mpaka pale kwa kila kitu endelea pale wewe unakiona. Kasema kwamba hamwachi, lakini atamuacha kwa kupelekwa hospitalini, afu mimi nikapelekwa gerezani. Upo?
Nakuaminia.
Yani siku hiyo. Hey, ya kujuana huko huko.
Nakuaminia shoga yangu.
Shoga yangu upo?
Kwa hiyo sawa basi.
Kwa ndio hivyo shoga yangu, kwa jitahidi.
Poa, mimi ndani siingi, utasalimia.
Haya, poa shoga yangu.
Okay.
Tukijaliwa.
Poa, sijali.
Haya, karibu.
Ala.
Aloni. Wewe sikiliza wewe. Wewe mwanamke nisikilize vizuri wewe. Mimi mpango wa kunifanya kutaka kuniharibu sitaki mimi.
Sasa mimi nimefanya nini?
Unajua umefanya nini?
Ndio.
Huyu mshenzi wako unamtuma kuja kufanya nini?
Mimi sijamtuma mtu yoyote lakini sina maana hiyo.
Amechizi sio?
Lakini mimi sijamtuma mtu yoyote.
Wewe mwanamke nisikilize. Hapa nyumbani ulifukuzwa?
Hapana, sijafukuzwa.
Alikwambia uondoke nani?
Nimeondoka mwenyewe.
Kwa hiyo bado umeamua sasa hivi uje utukane tu, uje uniharibie tu.
Sasa lakini mbona uko hivyo? Mimi sijamtuma mtu yoyote hivyo kwa jatukane.
Sasa mimi ninakwambia, nataka wiki hii simalize usharudi nyumbani.
Oh, mimi sirudi kama hujaja huku.
Unasemaje?
Sirudi mimi kama hujaja huku nyumbani.
Sikiliza, tusishindane. Huu sio muda wa kushindana sasa hivi. Wewe ndio umekimbia nyumba yako. Kwa hiyo sasa hivi nataka nitakupigia simu kwa mamako nimtafute huko, nitakuja mimi.
Lakini muda mwingine unapenda sana kunikaripia wakati mimi sina jambo lolote ambalo nilifanya, wewe unaanza kunikaripia. Halo? Halo? Mama!
Naam.
Mama!
Oh, niko huku nyuma. Niko huku nachuma mboga.
Basi mimi kokote nakutafuta huko, naona mlango umefungwa, najiuliza huyu yuko wapi? Kumbe huko nyuma kuna chuma mboga.
Niache mlango wazi. Mlango nimefunga, nipo huku nachuma mboga, naona wewe sikuoni. Muda unakwenda, naona nimekuja kuchuma mboga. Kwa hiyo wewe njoo uchume mboga.
Mimi sichume mboga. Mimi nimekuja muda tu, maana nenda zangu kule kulipa pesa ya kijora.
Chume mboga kwa nini? Wapi tena?
Si yule shoga yangu anakopesha vijora vile.
Eh.
Nimeenda, nimerudi, nimebadilisha nguo, nimetoka tena.
Eh. Nipo hapa hapa, niko huku nyuma.
Ulikuwa umeenda kwenye vikoba vyako itakuwa.
Ah, nisharudi.
Basi yote tisa mwenzangu.
Eh.
Mkuu amenipigia simu.
Kwangu bibi ya simu. Ah, tena kukumbuka nini?
Amenipigia simu ameniambia nirudi eti.
Alhamdulillah, dua zangu zinasaidia. Mungu.
Hey. Kumbe una furaha mimi nirudi. Mimi sitaki kurudi.
Kwa nini tena?
Sasa nirudi. Mimi sitaki kurudi maana ameniambia nisipo kwenda atakuja hapa hapa.
Atakuja hapa. Basi na shida itakuwa vizuri, tutakaa tunazungumza tu.
Hapo umenena, lakini ito mguu wangu mimi nifuate yeye mjini. Mimi siendi. Aje hapa tuyazungumze alafu ndo ninyanyuke. La sivyo mimi siendi.
Basi itakuwa vizuri tu, akija hapa tutakaa tuyazungumza, atakuwa sawa, mtakwenda zenu.
Haya poa, lete nikakusaidia.
Sawa. Haya.
Inatosha lakini.
Ah, inatosha mwanangu, weka ichambue tu.
Haya basi mimi niko huko mbele.
Haya, mama nakuja.
Haya basi mimi nipo mpaka hapa. Kwa hiyo sina mengi, itabidi wewe uende. Hapa nishakusindikiza, kwa bakia utaenda zako mwenyewe.
Nisije tena hapa tena? Amna bwana, ungesindikiza hata sio mbali.
Nani? Yaani wewe ukisindikizwa sana, siku ya pili yake huji tena.
Amna bwana, siwezi.
Nitakuhamu kuliko.
Siwezi.
Haya poa.
Sawa, lakini nikushauri kitu dada yangu. Unaonaje wewe usiende kumwambia ili wazo mdogo wake? Hata kama ni mdogo, lakini anaweza akampa ushauri mzuri, akaongea naye.
Mwenzangu. Yaani si unamjua yule kaka yake nyembo alikuwa mkorofi. Hey, nisije nikaenda nikamweleza alafu baadaye akaja akauzuka mengine makubwa.
Amna bwana. Mwambie tu hivyo hivyo, tutajua nini cha kufanya.
Haya poa, usijali. Wewe ukifika mpe salamu.
Haya, basi tukijaliwa mimi naenda zangu.
Nitakuja. Haya poa.
Uko wapi wewe? Nakutafuta huko kote kumbe uko huko.
Sasa mke wangu kwa na wasiwasi kitu gani?
Kitu gani vipi? Si unaona muda umeenda huu.
Nilikuwa nikasema mazingira kule.
Sawa, lakini sio kwa muda huu. Wewe angalia tuna mambo mengi ya kufanya mjini. Sasa hivi muda umeshazidi kuenda, tufanye basi tuondoke.
Najua mke wangu ni lazima niweke mazingira sawa, kwa sababu mimea imechanganya sana na miti mingine. Kwa hiyo ni lazima niweke mazingira sawa. Najua kama muda umepotea.
Sawa.
Niambie vipi?
Lakini kuna jambo jingine.
Jambo gani?
Nilikutana na shemeji yako. Akanambia ana shida na wewe na anataka kuongea na wewe. Sijajua ni muda gani, ni siku gani. Yeye alichoniambia yeye atakufuata.
Sasa ni mgeni gani ambaye anakuja bila taarifa? Ila mimi nataka kujua kitu kimoja. Atakuja mjini ama atakuja hapa?
Alichoniambia yeye atakuja hapa hapa.
Atakuja hapa?
Ndiyo.
Unajua mke wangu, kwambie kitu. Unajua sisi hapa tuna muda wa kukaa ujue. Alikuwa atoe taarifa. Ili nipate kutengeza mazingira.
Hapana, kila mtu ana mipango yake, ana kazi zake, sijui mwenyewe kajipangilia vipi. Kwa hiyo muda wote anaweza kaingia.
Basi sawa.
Basi fanya tuondoke bwana, muda umeenda.
Alafu ujue umesahau ndizi humo ndani. So kwa maana naenda kula kule chakula kikavu, alafu ndo mapenzi yanakuwa yanaishi.
Subiri, unawaza ndizi tu muda wote.
Kama ndizi tunaingiza vitu 50%.
Haya ndio hizi.